Tuelekee moja kwa moja kwake Collins Shitiabai, ambapo taarifa yake tofauti ni bado inafungamana na masuala ya COVID-19, lakini ndugu zetu walio na ulemavu kidogo wana wasiwasi kwamba wanatelekezwa kipindi hiki. Nini kimewafanya kuwa na mawazo kama hayo, Collins Shitiabai?
Rashid, wale wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba hata zile kamati ambazo zimeundwa katika kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na janga hili la COVID-19 hakuna hata mmoja wao ambaye amehusishwa katika kamati hiyo, na pia wanasema wanakabiliwa na hali ngumu ya kupata maski na zile vieuzi ndiposa waweze pia kujikinga na janga hili la COVID-19. Hapo mapema tulikuwa tumezungumza nao na walikuwa na haya ya kusema.
Tuko na kamati yenye iliundwa ya Emergency Response Committee ya Trans Nzoia County. Mpaka wa leo tujaweza kujua ni nani wanatuwakilisha kama walemavu hapa Trans Nzoia, na majina tumeweza kusikia kwamba naibu wa chief na machifu wamekuwa wanaandika majina ya walemavu walioko mashinani, lakini kufikia saa hizi wako walemavu wenye wameachwa huku mashinani. Tunasema ya kwamba kama ni serikali imeamua kwamba iweze kuweza kusaidia.
Mtu amevaa barakoa lakini anajivurutia chini kwa miguu, anatembea kwa miguu chini. Tunashindwa venye atakuwa akibadilisha ama venye atakuwa na nini. Kujikimu kimaisha imekuwa ngumu kwa sababu kujifungia kwa nyumba na kutoka nje, kwa sababu kutoka nje lazima uende utafute ndio urudi, alafu wengi ni hawkers. Sasa na hawkers kutembea town imekuwa ngumu kwa sababu ya kujivurutia chini, alafu akishika mapua akibadilisha inaleta shida.
Hasa wale wenzangu ambao wana changamoto ya kusikia, ambao wanatumia sign language, na wenzangu ambao hawana uwezo wa kuona kama mimi ambao tunatumia braille. Unapoambia kwamba watu wanainua mkono sijui namna gani, inachukua muda mrefu kuelewa salamu inafaa kufanya namna gani. Serikali pia ingeweka watu mashinani wa kutuhamasisha sisi kama walemavu, ingeandaa pia mikutano ama kongamano ya kuelimisha walemavu, pia tuweze kupata kuelewa ni nini inafaa kufanywa ili katika kudhibiti ugonjwa huu.
Wanasema serikali inafaa kuweka watu katika maeneo ya mashinani ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanaishi na ulemavu kama kutoona, kama kutosikia, pia wanaelekezwa jinsi ya kujikinga na janga hili la COVID-19, kwani asilimia kubwa ya wale ambao wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Trans Nzoia bado hawajafikiwa, na hivyo basi huenda wako katika hatari ya kuambukizwa bila kujua. Hivyo basi kuna haja kwa serikali kuwaweka katika kamati ya kukabiliana na janga hili la COVID-19 na pia kuwaletea zile maski na vieuzi kwa haraka ya bure ili waweze pia kujikinga na janga hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Shukran sana Collins Shitiabai.